Karibu mtazamaji wa Azam TV kwenye Wednesday Night Live. Kama kawaida ni kipindi ambacho kinakupa fursa wewe ya kuweza kufahamu masuala mbalimbali yanayoendelea katika michezo hapa nyumbani na kwingineko ulimwenguni. Uko nami Patrick Nyembera na leo hii basi na ugeni maalum kabisa, na ugeni huu ni maalum kwa mashabiki na wale wanaoipendea mema klabu ya Yanga, na ni ugeni ambao utatuelezea masuala mengi kuhusiana na mchango unaoendelea wa kuhamasisha kuichangia klabu ya Yanga ambayo ina lengo ya kufikisha kiasi cha shilingi bilioni 1 ili kuweza kufanya vizuri katika michuano ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Studio nipo na kaimu katibu mkuu wa Yanga Omi Kaaya au Omary Kaaya pamoja na Nadir Haroub Canavaro. Naam, Kaaya, vipi bwana?
Rekebisha jina langu bwana Kaaya. Bwana jina langu.
Mtani ndo nakufahamu hivyo sasa leo, lakini ngoja nikuanze kule afu nikurudishe ndani.
Nani
Omari, karibu kwa studio.
Shukrani sana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mambo yanaendaje? Naona uko na captain wa zamani ambaye ni
Shukuru Mungu.
Naam.
meneja wa timu Nadir Haroub.
Naam.
Naam, mambo yanaenda vipi?
Alhamdulillah.
Kwema kabisa.
Kwema.
Omari, ni muda ambao umeingia katika kukaimu nafasi hiyo ya katibu mkuu, na Yanga umeikuta ikiwa na matatizo mawili matatu, haipo stable kama ilivyokuwa mwanzoni. Na baada ya kuingia kwenye uongozi wenu mpya, mkaja na mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba mnaweza mkaenda sawasawa na kasi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo pia msimu huu kwa bahati mbaya imekosa kuwa na mdhamini. Na wanasema ni changamoto kubwa kwa kijana kama wewe kuingia na kukutana na hali hiyo. Sasa kabla hatujasogea kuangalia kile ambacho mlikibuni, hali mlioikuta Yanga na kwa nini mkafikiria kuja na ubunifu mliofanya?
Ni kweli tumepita kwenye kipindi ambacho kidogo ni sio kizuri kwa mpira wetu Tanzania, lakini vitu ambavyo vinatokea is transition huwa inakwenda, mtakwenda muda fulani itatokea kuna upepo utakuja mbaya, mtadrop, mtatengeneza tena nafasi na vitu kama hiyo. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni kitu kibaya, kwa upande mwingine pia ni kitu kizuri, kwa sababu tunapata nafasi ya kutengeneza kitu kilichokuwa bora kama tutakuwa na ushirikiano na kukubali hali kwamba sasa hivi tuko kwenye hali mbaya, kwa sababu ili uweze kujinasua sehemu lazima ukubali matokeo kwanza, kwamba kweli ile hali iko hivi, ili nitoke hapa kwa sehemu fulani nifanye kitu fulani na kitu fulani niweze kwenda. Kwa hiyo ilitokea hiyo nafasi, na bahati nzuri sikuwa mgeni sana kwa Yanga kwa sababu nipo zaidi ya miaka mitatu minne. Kwa hiyo ilipokuja nafasi kama hiyo nikaona ni kutumikia kile ambacho nimeanza nacho pia, kwamba imetokea matatizo kama haya na natakiwa mtu akaimu kwa muda tuweze kuvuka hapa, huku tukiwa tunaendelea kwenye kuboresha baada ya kupata viongozi wapya, baada ya kufanya uchaguzi ambao tunaelekea kuufanya muda sio mrefu. Changamoto zilikuwa nyingi nyingi sana na bado zipo. Na changamoto hizo sio za kuzikimbia, na ndio maana baada ya kupata nafasi cha kwanza nikaona hii timu sio ya mtu mmoja, sio ya kwangu au sio ya fulani, ni timu ya watu wengi, ni timu ambayo inawagusa watu wengi, na kuweza kuinasua inahitaji watu wengi ambao wanaipenda hiyo kitu, kwa sababu huwezi kufanya kitu ambacho huna mapenzi nacho ukajitolea. Kwa hiyo nikaona cha kwanza ni kurudi kwao hawa ambao naamini kwamba hawa ndio wenye timu ambayo tunaitumikia. Na cha kwanza cha kurudi kwa kijana sio kuwaambia tu maneno kwamba jamani hali ni mbaya. Hapana. Hali ni mbaya, lakini tuanze na hiki, tusogee ili mambo mengine tuweze kuyatengeneza vizuri. Kwa hiyo nikaona changamoto kubwa ni gharama. Gharama ya uendeshaji wa kila siku wa klabu. Kwa sababu nakumbuka wakati napata ilikuwa kuna swala la kumalizia usajili, ilikuwa kuna swala la kumalizia hizi mechi za Confederation, na vyote hivyo vilikuwa vinahitaji hela. Naona kwamba usajili ili msajili lazima hela, naona ili uandae camp kwa ajili ya kucheza ile michezo ilikuwa inatukabili mbele ilikuwa ni hela, na hakuna hela katika kipindi hiko. Kwa hiyo ikabidi kwa uzuri, kwa sababu nipo kama nilivyosema awali, nikawa najua baadhi ya watu ambao hawa wako kwa ajili ya kusaidia na hawajaanza leo wala kesho na wataendelea. Ukienda ukiwaambia kuna hili na hili kwa ajili ya timu yetu, watakuwa wepesi kuweza kufanya kile kitu, na ndio hawa ambao walisaidia. Na pia tunatumia nafasi hii kuwashukuru kwa sababu itakuwa ni sio jambo la fadhila mtu anapokusaidia hivyo, ana familia yake, ana shughuli zake, na unaenda pale anajitolea tena kile kidogo cha familia yake kusaidia mambo mengine, wengine wafurahi. Ni lazima kuwe na fadhila ya kushukuru hicho ambacho amekitoa.
Kwa hiyo nashukuru sana na asante sana kwa wote ambao kila siku wapo kwa ajili ya kusaidia timu yetu. Ukiwafuata muda wote ule watakusaidia kwa hili na lile. Kwa hiyo nitoe shukrani kwa hao. Kwa hiyo pia baada ya kupata msaada huo kutoka kwao na kuamilisha baadhi ya vitu, nikaona pia sitakuwa sio jambo la busara kila siku kwenda kuangalia watu hao, kwa sababu ni kitu ni cha watu wengi. Kwa hiyo ni kuhamasisha wale wote waliokuwa nje warudi. Yanga ni kubwa, Yanga ina watu wengi. Wakiamua tu kwamba kwa dhati tukafanya kitu kimoja, kinawezekana. Kwa hiyo nikaona kwamba watu ambao wanaweza kaitoa Yanga ilipo ni watu wa Yanga wenyewe, sio mtu mwingine yeyote. Na kile kitu kama tunakitengeneza kikawa bora, kila mtu aliyeshiriki atafurahi. Kila mtu yani unatengeneza bond ya timu na watu wake, kwamba unafanya kitu, sio mtu anaongea, kwa sababu tumekuwa na kasumba, tunaongea sana, tunatukana sana, tunakebehi sana, tunakosoa sana, lakini hatutumii muda huo kwenda kwenye kile kuna kosa hili tufanyaje liende. Kwa hiyo ingekuwa ni busara kutumia muda mwingi kwenye yale chanya ambayo yatatufanya tusogee na kufanya klabu yetu iwe na hadhi nzuri, inaonekana, yani kule ambapo kila mtu anataka Yanga iwe, kuliko kutumia muda mwingi kuongea mambo ambayo ni hasi ambayo yapo.
Okay.
Naona. Kwa hiyo kwa ufupi ni hayo tu. Nimekutana na challenge nyingi na najitahidi kuzitatua zile ambazo naweza kwa kushirikiana na wenzangu, viongozi wengine wapo, kamati ya utendaji, kuna baraza la wadhamini, kuna wadau kama hivyo na makampuni mengine ambayo tuko nayo kibiashara, mojawapo ikiwa ni Azam, kwa sababu hicho ninachoambia nimekibuni, hakuna mtu ambaye amejitolea zaidi ya 100% kunisaidia hicho kama Azam.
Shukran sana Omary. Na ni kizuri kwa sababu bila shaka wewe ambaye unaangalia Wednesday Night unaweza kufahamu nini ambacho kilikuwa kinajiri katika klabu ya Yanga. Lakini pia wakizungumziwa mashabiki ambao ndio wenye timu yao, wao ndio wanaoumia zaidi wakati mwingine kuliko hata wachezaji pale timu inapofungwa. Na nipo na nahodha wa zamani wa timu ambaye ni manager na amekuwa katika vipindi vyote, kipindi cha raha na kipindi cha matatizo. Lakini msimu uliomalizika ukiwa bado nahodha wa timu hiyo ulikuwa na matatizo zaidi ambayo ameyazungumzia hapa kaimu katibu kwamba hali haikuwa nzuri kifedha, lakini pia kuangalia usajili wa msimu huu na jinsi ya kuwalipa wachezaji na usajili pia ilikuwa ni matatizo. Wachezaji wa Yanga waliweza vipi kushikamana kwa muda wote huo, na bado tunaona kwamba pamoja na matatizo bado kuna mshikamano mkubwa ndani ya klabu hii?
Kwanza nashukuru kupata nafasi, ila tu msimu uliopita ulikuwa ni msimu ambao ulikuwa kwenye hali mbaya sana kwa upande wetu, ila kitu kilichonisaidia mimi nikiwa kama captain au nahodha timu, nilikuwa nawajenga kisaikolojia, alafu nilikuwa nawapa moyo kwamba kumbukeni miaka iliyopita Yanga tulikuwa tuko kwenye hali gani. Kipindi hichi ni kipindi ambacho ni cha mpito, lazima tukubaliane nacho, na nimewajenga vile ili tuweze kumaliza ligi, na kama sikuwajenga basi ungesikia tu mwisho wa mchezo tunamaliza 3-11 timu hii kwenye game. Ila tu kitu ambacho kilichonisaidia kwamba nimetuliza akili, nimekaa na manahodha kina Kevi, watu ambao experience pale, kina Kamusoko, naambia bwana, kutokana na hali yetu za timu lazima tuendelee kupambana kwa sababu inafika time kweli, kusema ukweli ni mpenzi wa Mungu, nafika muda mrefu watu wapate stahiki zao, lakini tunaweka pembeni, tunaweza kuendelea kufanya kazi kwa sababu tunajua mpira ni mchezo ambao wa kuonekana. Unapofanya kazi ndo watu watakuja kwa ajili ya kukutaka wewe mtu. Ila tu kitu kimetusaidia kwamba tulikuwa tuko kitu kimoja na tumeweza kulipeleka gurudumu vizuri na tumeweza kupata nafasi ya tatu. Na kwa msimu huu kidogo mambo yanaanza kubadilika kidogo kidogo, kusema ukweli. Na kitu ambacho nimefurahishwa sana tu kaimu katibu kutoa namba za simu kuweza kupata kuchangiwa pesa kupitia Tigo Pesa, Airtel Money, Halotel na Voda, M-Pesa. Ni kitu ambacho ni muhimu kwa sababu mwanachama mwenyewe ni anaweza kutuma pesa na akaijua hela yake inaenda sehemu fulani. Ni kitu ambacho kitatusaidia hata sisi kwenye mazingira madogo madogo. Lakini tukisema ukweli, msimu uliopita ulikuwa ni msimu wa matatizo sana kwa upande wetu, lakini tu ni majenga kwa saikolojia na tumeweza kufika ambapo tulipofika.
Na kabla sijarudi kwa katibu mkuu, kaimu katibu Nadir, kama nilivyosema umekuwa kipindi kirefu katika klabu hiyo na umezungumzia jinsi gani ulivyokuwa mnajaribu kuwajenga kisaikolojia wachezaji wenzako, hasa wachezaji chipukizi ambao wengi wamekuja katika matumaini wakiwa wanayaona yale matunda au asali ambayo Yanga ilikuwa inayapata. Na vipi wachezaji wa kigeni ambao wengi si kwao hapa na wanakaa pale, unajaribu kumwambia kwamba hali ndio iko hivi, mlikuwa mnaendana na hali ilivyokuwa?
Sometimes lazima utapata vikwazo kwa sababu wachezaji wa kigeni Wanategemea sana sana kupitia klabu yao, kwa sababu wao inawezekana hawana means pembeni za kupata hela. Means yao ipo kwenye klabu yao, kwenye mishahara yao na bonus. Lakini tu lazima niwaambie ukweli, kwa sababu hii timu yetu ndio iko hivi. Na kusema ukweli walikuwa wananisikiliza, japokuwa nitapata changamoto nyingi.
Yeah.
Ina maana kwamba ukipata changamoto lazima uziweze kuziserve ili iwe kila mtu anaweza kukuelewa. Lakini tukisema ukweli nilipata matatizo sana. Kwa mfano naweza nikakutolea mfano, tulipokuwepo kule Tabora kumetokea ugomvi just yani napenda kusema ukweli, lakini nikaweza kuweka sawa kwa sababu kutokana na hali yetu ya kimaisha ya timu yetu.
Yeah.
Lakini mwisho wa mchezo watu wakajua kweli Yanga sasa hivi kidogo hatuko vizuri. Na kitu ambacho kilikuwa kinatusaidia sasa, kila game ilikuwa tucheze final, tunaposhinda ndio tunapopata hela.
Ndio.
Sasa na maana kwamba nilikuwa najenga saikolojia tuweze kushinda ili tuweze kuishi vizuri. Na Yanga useme ukweli, ukishinda ndio mashabiki wanakuja uwanjani. Usipopata matokeo mashabiki hawawezi kuja uwanjani. Nini cha kufanya? Cha kufanya uwajenge, tufanye training vizuri ili tuweze kupata matokeo na tuweze kupata pesa ili ziweze kusaidia katika familia. Ni vitu hivyo ambavyo nilikuwa nawajenga kusema ukweli, mpaka na kwambia mpaka naacha, mpaka Kevin ndani anasema kwa nini wewe unaacha unaoza vitu kama hivyo. Ananiambia chumbani, lakini nasema imefika time lazima nipumzike. Na mimi naendelea kumjenga Kevin ili aweze kuwajenga wachezaji wenzake ili waweze kufuata nyayo ambazo tulikuwa tunazozifanya sisi.
Naam. Nadir Haroub huyo akizungumza kile ambacho alikuwa anakifanya, na bila shaka unaweza ukawa hufahamu, lakini hiyo ndo nasema kwamba vile ambavyo vinatokea ndani ya chumba cha kubadilishia nguo au kwenye locker room. Na nirejee kwako Omary, tumeona jinsi gani wachezaji walivyokuwa wanapigana kwa upande wao, lakini ulivyoingia ukasema mmebuni njia ya kuweza angalau kupunguza matatizo ambayo yapo kwa wachezaji kwa kuwatumia mashabiki kuweza kuichangia timu yao, kwa sababu kama unavyofahamu hali pia imebadilika, si makampuni mengi ambayo yanatoa ufadhili kama ilivyokuwa katika kipindi kilichopita. Approach ya kwanza ilikuwa ni nini? Kuhakikisha kwamba tunaweza tukawafikia mashabiki katika hali hii na kuwapa somo na waelewe ili waweze kutoa mchango kwa timu.
Kwa bahati nzuri nimekaa na wachezaji muda mrefu kama wadogo zangu, kama marafiki zangu. Kwa hiyo kile kinachotokea tunashare wote, tunajua kwamba kuna tatizo hili, kuna tatizo hili na hili. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kurudi kwao na kuambia jamani, hali yetu sasa hivi ni hii, lakini ili tuweze kuwarudisha hawa washabiki wetu na wanachama ule morali wao, tuanze na uwanjani, tusaidiane kwamba mimi wakati nasaidia jinsi ya kuwarudisha tuwe karibu, wawe karibu na sisi, na nyie nimsaidie kwa kufanya vizuri uwanjani. Mkifanya vizuri uwanjani, matokeo yanaonekana, wale watarudi, kwa sababu tunajua kabisa wengi walikata tamaa kutokana na performance ile kutokea mwaka uliopita. Na nilifanya nadhani siku kama ya tatu ya nne baada ya kukabidhiwa hii nafasi. Kwa hiyo nikaona no, watu wanaofanya nao kazi sawa, kuna watu wa nje lazima nifanye nao kazi kama washabiki, lakini wa kwanza kabisa ni kwenda kwa ndugu zangu na kuwaambia. Na uzuri watu walinielewa, wote walinielewa. Wakati huo nafikiri tunajiandaa na mechi ya Gor Mahia.
Yeah.
Mechi ya Gor Mahia na ile ambayo tulirudiana hapa, ambayo tulifikiri tulifunga, tulitoa draw, tulifunga mbili ya iko kabla ya mechi ile.
Ya Rayon. Ya hii hapa ya nyumbani. Yeah.
Naona. Kwa hiyo nilivyoongea vile nikawaelezea nini cha kufanya, na mimi nitaangalia kutoka means tofauti tofauti ambazo zitatuvusha hapa. Na ndio maana nikaona kwamba kabla tujaenda kwenye mipango ya muda mrefu, nianze na mipango ya muda mfupi ambayo itakuwa yatatuvusha katika hii nafasi tuliyokuwa nayo sasa hivi, kwa sababu ilikuwa lazima tuwe na hela. Lazima tuweze kufanya vitu ambavyo vitafanikisha yale ambayo tunataka kufanya wakati ule, kwa sababu hata kuandaa mechi, timu inapokuja hapa kuna gharama ambazo bado klabu inabeba, kuwalipia usafiri wale, kulipa marefa, posho zao, sijui kuna vitu vingi kwenye maandalizi ya mechi. Naona. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kuangalia hizo mbinu za muda mrefu. Kwa hiyo cha kwanza nikaona wa kwanza kabisa kuwashirikisha ni wenye timu ambao ni wanashabiki na wanachama wetu. Na ndio maana nikawaambia vile. Na nasema kwamba vile, na nikaahidi kwamba lazima niwe mkweli kwenye kile kinachopatikana, kwa sababu mtu atoe hela yake kaacha kufanya mambo yake anakuletea kwa ajili ya kutumia wewe vitu tofauti au kuitumia kwa manufaa yako. Kwamba bwana, hii hela inakuja ni kwa ajili ya matumizi ya Yanga. Kila tutakapozidi kuona kuchanga, tutakuwa tunazidi kuiboresha na kuonyesha uwazi zaidi, ili kila mtu ajue hiki ninachokichanga kinakwenda sehemu fulani na kwa hili. Kwa hiyo cha kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunarudisha, tuna maintain ile spirit ya kwenye timu, kwamba yale yanayofundishwa yasipotee kwa walimu. Ili wachezaji waweze kumzingatia mwalimu, lazima vitu vidogo vidogo vya nje ya maisha vipungue, ili mawazo yao yote yarudi kwenye mafundisho ya mwalimu, tuweze kufanya vizuri kwenye mechi. Kwa hiyo na uwezo kufanya hayo matatizo madogo madogo ni hela, sio hadisi.
Yeah.
Kwamba lazima mtu apate hela kwa sababu wana familia hawa, wanategemea hii ndio kazi yao. Kwa hiyo ili apate riski, familia iende vizuri, inabidi Mawazo yapungue ya nje, sio sijui nauguliwa, sijui mara kuna kodi ya nyumba imekwisha, mwenye nyumba, ni vitu ambavyo vinakera hata sisi kwenye maisha yetu binafsi kama sio wachezaji, vinatukera na vinapunguza ufanisi. Kwa hiyo nikaona kwamba njia ya kwanza ni kuboresha kwanza benchi la ufundi. Baada ya hapo ndo tarudi kwenye haya mengine ambayo tunayafanya kila siku kwenye uendeshaji wa timu.
Okay.
No.
Naam. Katika hilo huwa kuna vitu vile umezungumzia benchi la ufundi pamoja na kuhamasisha, lakini kila kitu kina lengo yake kwamba tuna mahitaji katika awamu ya kwanza ya kiasi kadhaa ambayo yatatufikisha miezi kadhaa.
Yeah.
Mahitaji awamu ya pili, mahitaji awamu ya tatu. Umesema ni malengo ya muda mfupi. Lengo lenu la muda mfupi katika ukusanyaji wa hela umesema lilikuwa kuangalia kwenye benchi la ufundi na kutatua baadhi ya matatizo ya wachezaji ikiwemo na usajili ambao umeendelea. Mlivyoanza sasa ile kampeni, mwitikio wa kwanza ulisema do tunakwenda, au kidogo ulianza kuinamisha kichwa kwamba do sasa hii shughuli tena ndo kule kule ilivyorudi?
Yeah. Kiukweli changamoto ilianza siku ya kwanza tu nilipomaliza ile kauli. Kusema la ukweli, nilikuwa najua ni kwa sababu ni sio kama nilikurupuka. Kuna watu ambao naona nashirikiana nao kwenye vitu, sifanye vingine bila kushirikisha, kwa sababu Yanga ina watu wengi, kila mtu ana utaalamu wake na nini. Kwa hiyo kabla sijafanya kitu huwa kuna baadhi ya watu huwa nafanya consultation kwao na wenzangu. Nikaona kwamba hii kuna mtu mwingine ataona aibu kwamba Yanga nafikiri wengi mlisikia kitu, kuna watu kwamba Yanga sio ya bakuli, wewe umeshindwa kuwa na mbinu hivi, lakini mwingine anaongea kwa sababu hajui labda management ikoje au kwenye kutatua matatizo kuna njia tofauti tofauti. Kwa sababu huwezi kusema nikasema kitu cha ambacho kitakuja labda kutoa matunda miaka miwili hapa katika hii miezi 6 miezi 3 bila sababu iko kingine utakifanya kweli, kama nilivyosema labda mi sponsor kwenda kumwomba sponsor, kuna vitu vingi anaangalia. Sponsor hakwambii tu kwa sababu umemuomba hela, anaangalia return investment yake atakaleta kwako, ambayo nayo inachukua muda na inategemea na pia na bajeti yake wakati huo ya marketing ya hicho kitu. Kwa hiyo ni kitu cha muda mrefu. Unaweza kumwomba mtu leo udhamini akakujibu kwa kesho kutwa, lakini hapo unatakiwa ucheze ligi, unatakiwa yani kuna vitu ambavyo viende. Sasa hawezi kwenda kusema kwamba nikamwombe fulani, nikamwombe Patrick au nikamwombe Anadiri hapa.
Nadir.
Anaweza akawa anaenda kumwomba kweli, labda akana akanisaidia, lakini labda hana. Kwa hiyo mambo yasimame? Hapana. Lazima kuende, lazima wachezaji waendelee na maisha, sisi wengine tuendelee na maisha, klabu nayo iendelee na mipango yake ili kuweza ku accommodate hiyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kubadilisha. Ukiacha hiyo mipango mifupi, bado kuna swala la biashara za Yanga. Lazima milango ifunguke kwa vitu ambavyo vitaingiza zaidi hela, si michango peke yake. Lakini hivyo vitu vingine pia vinataka mtaji. Mtaji huo kuna mawili, naweza katokea mtu akakupa mtaji au ikabidi nyewe wenyewe ambao mnaenda kufanya biashara ndio mfanye muwe na mtaji. Hata kama hautakuwa 100%, angalau basi uwe na 50. Hata ukienda kumwomba mtu anasema kweli hawa wana dhamira hichi kitu, kwa sababu kama amefika hapa afadhali mimi nitajozia unakwenda. Lakini sio unaenda kwenda huko sifuri. Mwingine anaweza akawa na wasiwasi kuweka kitu chake pale kwamba miaka yote umeshindwa, utawezaje sasa hivi au nitakupaje? Kwa hiyo lazima uwe na options za kuangalia kwamba hii ikishindikana nitafanyaje, nitafanyaje. Unarudi kwa wale wengine inapokuwa imeshindikana kabisa, kwa sababu vinginevyo unawachosha pia, kwa sababu wana maisha yao, wanajitolea tu kwa sababu wanapenda timu. Lakini mwingine anatoa hategemei return ya aina yote kutoka pale. Anakusaidia tu kwamba na mimi nipate furaha, ni furaha ni kama labda timu iwe, kwa sababu anajua mpira ulivyo. Kwa hiyo ndio maana mnapenda sana kuwapa heshima yao watu wa namna hiyo, kwa sababu bila wao kuna vitu vingine na bingwa kuongea hata kwenye group ataandika message hata mara 6 7 10. Lakini anapofika kwa bwana uhalisia ni huu, tufanye, hebu nipe hapa kama dola 2500. Pale ndo anapoanza kutafuta excuse nyingine na kuondoka. Kwa hiyo tuna changamoto hizo kwamba kila mtu ana la kwake, mwingine anakuja na kila mtu ana mawazo na tunakaribisha mawazo, lakini sio lazima utakaloniletea ndio liwe hilo nitakalofanya. Kwa sababu pia kuna mipango ya klabu ambayo sio lazima pia itangazwe na kwenda hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kufanya, mojawapo ikiwa ni kurudi kwenye mambo ya jezi. Ni kitu ambacho nategemea kabisa kwamba tukishirikiana kwa pamoja tukakiweka mikakati ambayo itasababisha kuuza jezi kwa kufuata taratibu na kushirikiana na taasisi husika za serikali, tutaweza tukapata kitu. Tukija kwenye mambo ya biashara nyingine, skafu na nini, kote huko kwa kutumia nembo ya klabu.
Yani nembo ya klabu maana
Lakini ni vitu pia sio vya kukurupuka, kwa sababu ni vitu ambavyo unatakiwa ufuate taratibu husika, ili kesho kutwa usije ukaleta maneno ambayo haihitajiki au ukaleta, kuna mambo mengi vitu vya watu hivi.
taratibu.
Kwa hiyo kuna hivyo vitu vya kuviangalia, lakini naamini kabisa kwamba wako waamini, wako wanaoamini, wako waliobeza kweli, lakini mimi ndo najua faida ya kitu. Yeye alibeza toka siku ya kwanza, bwana msichange, msifanye hivi, wako mpaka mwingine anasema ni aibu, lakini unaficha ugonjwa, utapataje matibabu wakati hutaki watu wajue?
Kuficha ugonjwa upataji matibabu. Nadir, shughuli ilikwenda na baada ya kuanza Utaratibu wa kuomba michango kama alivyosema Omi katika magrupu ilianza ikasambaa sambaa na sehemu nyingine, hatimaye partner wa Yanga Azam TV naye akaingia na kuweza kuweka matangazo mbalimbali ikiwemo pia katika vipindi ambavyo vilikuwa vinahusisha mechi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kila mara tangazo linatoka. Najua kwamba kulikuwa kuna kubezwa. Vipi? Ulikutana kwanza na hilo wakati huo? Sasa wachezaji, matangazo yanaanza kutoka, utani wa Yanga kanda mbili ulianza tena?
Ni kweli kwa sababu kwamba Yanga ni timu kubwa, Yanga ni taasisi. Na maana kwamba wapinzani au mtu mwingine anasema kwamba ukisikia Yanga bana wanachangiwa, basi maneno mengi mtaani hapo, wamefilisika, wana hela. Lakini bora useme ukweli ili kila mwananchi na mpenzi wa Yanga aelewe na ajue kama timu yao sasa hivi iko kwenye hali gani. Lakini tukiendelea kuficha pale, ina maana kwamba kumbe sisi tunaendelea kuumia. Lakini unaposema ukweli, kila mmoja anaelewa na anajua nini ambacho Yanga wanachokihitaji.
Yeah.
Sasa ina maana kama alivyosema katibu hapa, kafanya kitu ambacho kizuri, and then kama sasa hivi kitakuwa kinasaidia wachezaji pia kwenye matatizo yao madogo madogo, and then nadhani yeye mwenyewe ataliweka wazi ili kila mtu atambue ile hela yake ambayo anayoitoa inafanyika kitu gani. Kwa sababu kusema ukweli, tusingelifanya ili swala tungezidi kabisa kudidimia, lakini nimefurahi kwamba kaimu ka plan kitu ambacho kila mtu sasa hivi anaweza kuisaidia Yanga na tukafika mbali na tukatatua matatizo yetu madogo madogo. Ni jambo zuri, ila masuala ya kuongea mtaani nini, hiyo sisi tuweke kando, tusifikirie kabisa. Sisi tujali yetu na tufanye yetu ili tuweze kufika mbali na tuweke malengo ambayo tumejiwekea kwa msimu huu.
Na kabla sijarudi kwa katibu, unajua kwamba bado tuna muda ambao pia ataweza kuzungumzia zile zilizopatikana, angalau zimeenda wapi, matumizi yake yako vipi na vitu hivyo, japo kwa brief, kwa sababu bado tuna vipindi endelevu vya kuweza kujua hesabu nzima. Morali kwa wachezaji sasa baada ya kiasi kuanza kwenda kuziba mapengo mawili matatu, upo vipi?
Kwa wachezaji wangu morali upo vizuri tu, kwa sababu kwamba wao wenyewe wanaelewa timu yetu ilivyo na wachezaji wenyewe wanajitambua, na kusema ukweli kitu hichi kimeonyesha mfano, na wenyewe ni watu ambao wanafuatilia hasa kupitia kwenye Azam TV, wanafuatilia kupitia magrupu. Wapo wengi tu wachezaji, hata na mimi mwenyewe nina grupu kwa ajili ya wachezaji wangu. Lakini kusema ukweli wamefurahi kwa sababu ni jambo ambalo linaweza likatusaidia sisi matatizo madogo madogo, ndio ni jambo zuri. Na hata kama kuna plani nyingine, namuomba katibu aendelee kuitafuta ili aiweke wazi ili iweze kutusaidia sisi wachezaji na Yanga kwa ujumla. Ni jambo zuri sana, wamefurahi sana.
Yeah. Omi, uliingia na kampuni ya Selcom ambayo naona makampuni mbalimbali ya simu yaliweza kukubaliana na wazo la kuweza kutuma, na sisi ndo tukaja na matangazo yale ambayo mlika pamoja na Creative Department ya Azam TV kuweza kutengeneza matangazo yatakayoweza kuvutia na kuweza kuingiza ile kelele kwa mashabiki kuona kwamba hiki ni cha kwetu, kwa nini tusikichangie. Wakati ulikuwa namna gani? Changamoto zilikuwa ni zipi kuweza kuyashawishi makampuni haya kukubali mzigo kupita katika maeneo hayo na makato? Na maana inawezekana mzigo unaingia lakini kuna makato tunajua ambayo yanakuwa ni makubwa, ambayo yanakuaga pia wakati mwingine hata matatizo. Bwana, zimeingia kiasi fulani bwana, bila kujua yale makubaliano ambayo umeingia na kampuni zinazorusha hayo matangazo.
Ile wazo lilivyokuja, bahati nzuri kwa kuna issue ya Selcom. Selcom nafikiri tulianzisha mwaka jana au mwaka juzi, kitu kama hicho. Alianzisha katibu aliyepita, ndugu yetu Boniface. Kwa hiyo ikawa haiku take off vizuri wakati imeenda. Kwa hiyo ilipokuja kwanza nikaona kuna kitu hiki hapa kufanya. Kwa nini nisiboreshe kwa kushirikiana na watu ambao wanaweza kusaidia, tukatumia kuliko kwanza kitu kipya, kwa sababu kipo ni kwamba kilisimama tu au kilisinzia.
Mkataba ulikuwa bado upo.
Mkataba ulikuwepo toka ule wa mwanzo, ilikuwa ni swala la kuactivate tu ile platform na kuitumia vizuri. Kwa hiyo nikaona okay, cha kwanza ni tayari njia ipo, ni kuwasha tu kama ni gari liweze kupita kwenye njia na kuweka misingi mizuri, misingi ikiwa ni kwamba transparency, kwa na uwazi, kwa sababu nafikiri hamna kitu kizuri kama kuwa kwenye uwazi kwenye hela ya watu, kwamba mtu anachanga basi lazima mwambie imekwenda sehemu gani na sehemu gani. Na dhumuni kubwa la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba ina cover cost haya mambo yanatokea kwenye kambi. Kuna vitu vingi vinatokea kila siku, kwa sababu hata ukienda kwenye hoteli lazima ulipie ile hoteli kwa siku utakazokaa.
Wachezaji wanaposhinda mechi lazima wape bonus zao, angalau waweze kufarijika na kile walichokifanya. Bado kuna medical, wachezaji wanaumia kila siku, unaona. Na ukiacha hiyo bado kuna matatizo madogo madogo. Unajua hata kwenye taasisi yote nadhani hata kama una salary unapewa, lakini kuna siku unaweza kutokea dharura. Sasa tukaona kwamba hivi vitu vyote ni sangia inakuwa kero kwa wachezaji. Naona kwamba hata kikosekana kikubwa, lakini sie kwa mtu ana tatizo kidogo nyumbani, basi unashindwa hata kumwambia basi nitakukopa, ukafanya shughuli yako ili urudi kwenye majukumu yako, mambo yaende. Kwa hiyo ni vitu ambavyo niliviangalia kwa vyote kwa pamoja kwa kushirikiana na wenzangu, tukaona no, hebu tuanze na hiki kwamba hawa wakiwa vizuri, team performance ikafanya vizuri, hawa rahisi kurudi wengine.
Ngoja nirudi hapo. Umenipa neno moja zuri sana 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 ambalo linaweza kunipa mwendelezo katika hilo Omi. Wakati maana nimeona Canavaro anashika kama vile kuna kitu anakikumbuka. Canavaro, imezungumziwa hapa, maana hata katika maofisi waga kuna kitu kinaitwa salary advance.
Naam.
Salary advance kazungumziwa ndio maana katika niingilia hapa katikati hapo. Kwamba unaenda sasa da mchezaji anakuambia bwana kuna tatizo hili limetokea, nataka nikapate angalau ka advance kidogo katakatwa katika mshahara wangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kalikuwa kanasumbua sumbua hapa katikati.
Kusema ukweli baadhi ya watu walikuwa na inategemea na uendaji wako.
Yeah.
Lakini kusema ukweli wanajitahidi, walikuwa wanasaidia. Unaweza ukenda ukaambia baba mimi nina tatizo nauguliwa, wanakupa, inategemea na hela ambayo unahitaji. Lakini kwa hela ndogo ndogo kusema ukweli walikuwa wanasaidia wachezaji.
Okay. Nilikatiza ili nipate kulijua hilo, lakini naomba utilike na ile neno lako ambalo ulikuwa unazungumzia baada ya kuzungumza kuhusiana na mkataba uliokuwepo na Selcom na kile ambacho mlikuwa mnakifanya.
Yeah, kwa hiyo baada ya kuongea na Selcom kuhusu ile kwamba iko kwenye status gani, niliona iko vizuri, ni kitu ambacho ni endelevu, sio kwamba unaanza tena labda procedures za mwanzo na nini kuchukua muda. Nikaona okay, niangalie sasa watu gani ambao wanaweza wakasaidia kukuza sauti na sina hela, na kwa sababu ukienda kwa sehemu nyingine matangazo, ukienda hivi hivi tunaambiwa ulipe na wewe huna na unataka hiyo hela. Kwa hiyo nikaangalia watu ambao nimeishi nao vizuri kikweli. Yani uzuri ni kwa sababu kama narudia mwanzo kwamba sio mtu mgeni nipo, kwa hiyo kuna watu ambao niliishi nao vizuri na wako kwenye taasisi tofauti tofauti. Kwa hiyo nikaona okay, kama kwenye hela nimeshawaambia wenye timu, basi kwenye hizi platform ni wafuate wahusika, nijaribu kuongea kwa sababu tunashirikiana. Najua kwa sababu Azam ipo kwa sababu ya Yanga, Yanga ili iweze kupata sehemu baadhi ya vitu ionekane itatumia Azam na vilabu vingine hivyo na taasisi tofauti tofauti. Kwa hiyo niliongea na viongozi baadhi wa Azam, nikawapa idea yangu, bwana kuna hiki na hiki na hiki. Kwa sababu tuko pamoja na tuko kwa ajili ya kuendelea gurudumu liende vizuri, mimi nataka msaada huu na huu na huu. Wakaona ni wazo zuri kwamba bwana kweli hii inawezekana na nini na vizuri, ili kuonyesha kwamba vitu hivi vinawezekana, hebu tufanye hiki na hiki na hiki. Basi tukafanya kile ambacho kwa kina upande wa pili wanakihitaji na sisi ambacho tunacho, tukaanza. Haikuanza vizuri kwa sababu tayari kuna watu wengine walishakuja mpaka kwenye wengine hata kwenye media kuanza kuponda hichi kitu, lakini huwezi kumkataza mtu. Kila mtu ana utashi wake, ana maono yake na kile anachokifikiria. Lakini mimi nikaamua nisimamie pale ambacho naona kwamba kunaweza kusaidia kwa kile ninachokiamini mimi na wale ambao niliwashirikisha wakaona kweli hiki kinawezekana. Na ninashukuru kikaanza kwenda vizuri, na kwa sababu wachezaji nao walikuwa wamekiamini kwamba kile kinaweza kusaidia, na waliamini kwamba kama wataweza kujitolea timu ikafanya vizuri, hata utulivu utakuwepo kwenye timu na watu wataanza kurudi. Na kweli nafikiri kila mtu aliona performance ya mechi ya Gor Mahia, naona kwamba hata unapata picha kwamba kumbe haya mambo yangekuwa toka mwanzo, tungeweza hata hizi nafasi singekuwa kwenye nafasi hii ya kushikia kamba sasa hizi, kwa sababu matokeo ya Gor Mahia yalikuwa kama tunashikia kamba kwa una hope na vile vile hakuna hope. Lakini kama tungecheza vizuri pia kwenye mechi ya mwanzo labda, lakini huwezi kuzungumzia tena kwa sababu ni mambo yamekupita, na labda haya matokeo yalitokea pia kwa sababu hatukuwa vizuri kwa kweli, hata maandalizi hayakuwa mazuri. Huwezi kumlaumu mwalimu, huwezi kulaumu wachezaji wala nini, kwa sababu mazingira ndio yalisababisha matokeo yakawa vile. Na uzuri wachezaji waliweza kuonyesha kwamba mazingira yalianza kuboresheka, hata uwezo wao ukaonekana tofauti uwanjani. Nafikiri tumecheza vizuri mechi zilizopita tatu hapo, na tunatumaini kwamba kama tutaendelea kufanya hili tunalolifanya, tutaendelea kuwapa huduma hizi ambazo tunafikiria kuwapa, basi nafikiri tutarudi kwenye ubora ule ambao tunaujua. Naamini hilo kabisa, na sipepesi macho kwenye hilo kwa sababu nawajua wachezaji wetu, naishi nao, najua morali yao, najua nini wanachokitaka. Ni kuongeza nguvu tu ya kuhakikisha kwamba haya madogo madogo yasiwasumbue. Haya makubwa tutaendelea nayo kwenye management na wadau wengine, lakini kwenye timu tuhakikishe kwamba inakuwa kwenye mazingira mazuri ili waweze kutupa kitu ambacho tunakitegemea kutoka kwao.
Nadir, tangazo ile ambalo lilikuwa linaenda hewani muda mfupi ambalo tutaliangalia tena lilivyotoka, mlikuwa wapi au mlianza kuliona vipi Na mlipata fikra ili tangazo ambalo linakwenda hewani. Sasa lilivyoanza kutoka, mlikuwa mshagusiwa na katibu au lilikuja vup mkaliona juu?
Ndio. Kusema ukweli ili tangazo limetoka, mimi nilikuwa niko Zanzibar kidogo, nilikuwa nauguliwa na bi mkubwa, lakini tukisema ukweli nikashangaa kwa sababu baadaye katibu ndo alipokuja Morogoro akatuelewesha vizuri, lakini ni kusema ukweli nilishangaa, sasa tushafika kwenye hali hii kwa hali hii, lakini ndo nikarudia tena maneno yangu ambayo nilosema kwamba bora useme ukweli kila mtu aelewe. Ukiweka uwazi nadhani itakuwa ni kitu kimoja vizuri. Alikuja kule Morogoro akatueleza, basi tukamuelewa, na kumbe ni jambo ambalo ni zuri kwa sababu kila mwanachama yoyote wa Yanga sasa hivi ana haki ya kuichangia timu yake. Kuna kwenye Airtel, kuna M-Pesa, kuna Halotel. Umeona, ina maana mitandao yote ina maana ana haki ya kuichangia timu yake ili sisi tukaweza tukajikumu kwenye matatizo madogo madogo. Lakini kusema ukweli nilishangaa. Nilishangaa sana nilipoiona.
Ukushangaa nani katibu, mbona Zantel sioni humo?
Inabidi kweli tuiangalie na asante, kwa sababu ndugu zetu kule nao
Mpaka ameniambia, unajua na mimi meneja sasa hivi na mimi nilikuwa Zanzibar naiangalia.
ni kweli alikuwa anauguliwa na mzazi
No,
Yeah.
wake. Kwa hiyo walianza kupata taarifa alikuwa ni wale waliokuwepo hapa.
yeah.
Ingawa Libera nikuja tena kwa sababu tunashirikiana. Yaani kila kitu usifanye tu kwa sababu unafanya, kwa sababu pia na unawasi. Kwa chochote ambacho kinawahusu wao huwa napenda tunakaa pamoja na kuongea
Kweli.
Yeah.
kwamba bwana kuna hili na hili na hili mnaonaje, au tufanye hivi na hivi na hivi, au kuna hili msishangae kutakuja kuna hiki na hiki. Wanaelewa. Kwa hiyo hamna mtu anakuja kushtuka, anajua na uzuri kwa sababu inapokwenda kila mtu sana anaanza kupata picha. Ni kweli kuna baadhi ambao siwezi kutaja majina, mtu alishangaa kwamba kwa sababu tu anaogopa yale maneno yatakayotoka upande wa pili au kwa mtu ambaye anakebei, lakini hapana, hapana, ni kwamba hivi vitu vinapita. Mtu atakwambia, lakini kama wewe unapata kile ambacho unakihitaji kukipata, una wasiwasi gani? Kwa sababu maneno yake hayakubadilishi chochote.
Ni kweli.
Wanasema kivulini kwa zamu.
Kwa sababu yeye inakuwepo hivyo, lakini end of the day ni kwamba hamna kitu kizuri kwamba umekitengeneza wewe mwenyewe.
Na mambo yanabadilika.
Unajua, naamini kabisa kwamba sasa hivi kuna changamoto, lakini Yanga ikija ikatulia, ikaja kwenye Uyanga tunaojua sisi timu jinsi ilivyo, kila mtu atakuwa yuko proud na Yanga.
Yeah. Kwa hesabu wamepita viongozi wengi na ni wengi sana wamepita pale Yanga. Wengine tunakumbuka tukiwa na umri wa sekondari tu, akiwa mwenyekiti wa IPP wakati ule akiwa na wazo kama ile ambalo linaendelea sasa hivi la kuchangia Yanga na kuweza kuingiza kiasi fulani. Hesabu hii mlipiga piga vipi? Kwa sababu nimeona 1000 kwa wanachama ambao mnakisia kufika, sijajua idadi, lakini mmepiga hesabu kwa mwezi ni kiasi cha bilioni 1.5. Bilioni 1.5. Hiki kinatosha kwa kuendesha klabu kwa mwezi au I mean kwa mwaka hii bilioni 1.5.
Yeah. Target ya kwanza ilikuwa ni milioni 5 kwa siku.
Bilioni 5?
Milioni 5 kwa siku.
Milioni 5 kwa siku. Okay.
Naona of course ilikwenda kidogo ikafika mpaka kwenye milioni 4 hivi, lakini najua kwa sababu sisi tunakwenda na matukio. Ligi imesimama nafikiri kidogo na ile na hii maneno alitoka toka kidogo kwenye magazeti, lakini naamini bado ligi karibu ikianza hapa na tukiongeza jitihada itarudi kwenye kiwango hicho cha milioni 4. Kwa hiyo tukifika milioni 5 kwa mwezi, kuna vitu ambavyo unajua kabisa kwamba unaweza ukavimudu.
Yeah.
Huku unaangalia sasa ile mipango ya muda mrefu, kwa sababu ili uweze kuangalia mipango ya muda mrefu kwa utulivu, usiwe na pressure ya vitu vingine, kwa sababu saa nyingine unapokuwa na stress na pressure hata umakini unapungua, kwa sababu unataka ushike hiki ushike hiki, kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Na kila hatua nzuri ni kwenda kwa priority, tunaanza na hichi, tukimaliza hiki kinakuja hiki. Na kwa hiyo nadhani itakwenda taratibu kwa hivyo, kwa sababu unaweza ukasema leo ukatengeneza labda kwa ajili ya timu, baadaye ikaenda watu wakaelewa, ukasema hii kwa ajili ya uwanja. Yeah. Tunagawa tu kwenye channel, inaonekana kwamba bwana percent hii, kwa mfano kama hii ya sasa hivi nafikiri tutakuja kuiweka tena wazi kwamba katika asilimia labda 100 kile kinachoingia, ukasema asilimia 50 inakwenda kwa ajili ya hoteli na camping, ya mimi popote mtakapokaa, kwa sababu ni gharama kubwa ya camp, kuna kula, kuna kulala, kuna kila kitu.
Yeah, but yeah.
Asilimia labda 30 inakwenda kwenye bonus, kwa sababu kila mechi utakuwa na mimi naamini kwamba kila mechi itakuwa lazima apate bonus. Siamini kwamba watakuwa wanapoteza mechi hivyo kama mwaka jana, naamini watakuwa wanapata matokeo mazuri.
Na hususan tunaambiwa ukienda mechi za mkoani pesa yote ni ya mwenyeji.
Naona yeah, kitu kama na sasa hivi unajua tena kanuni imebadilika, ukienda mkoani mwenyeji anachukua kila kitu. Kwa hiyo lazima tuanze kujipanga mapema, na ndio maana umeona hata swala la camping nimesema asilimia 50, kwa sababu utaenda mkoani kule utegemei kwamba utaenda kukaa sehemu bure, lazima utalipa hoteli, kuna swala la posho la wachezaji na nini. Bado kama unaenda kule unaamini utashinda, swala la bonus lazima liwekwe pale. Huwezi mtu leo katoa kutoka jasho kashinda unafurahi, alafu kesho unamwambia hapana. Naona bado kuna swala la medical. Kwa hiyo ndio vitu vya kwanza kwenye kuigawa kwamba kuna swala la camp, Kuna swala la bonus na swala la medical, alafu tunamalizia hivi vidogo vidogo kwa sababu tunaamini Mungu yupo. Haya matatizo madogo madogo yatakuwa yanapungua baada ya siku hadi siku, mtu anaweza akajikimu. Kwa hiyo tuanze na hilo, alafu likishakaa vizuri kuna vitu vingi. Na kwa kuchangia Yanga sio lazima hela tu. Nilishasema hapo awali pia kwamba kuna jengo lile pale, kuna vifusi vile nataka kuvisawazisha na nini. Kwa hiyo unaweza kupita mtu anapenda Yanga akaona sina hela, lakini labda mimi naweza na mafundi ujenzi. Bana, mimi nakuja hapa na vyumba 10 hivi nataka nivitengeneze. Baadaye kaa hotelini kule, hao watakuwa wanakaa hapa. Mwingine akaona rangi ile imebabuka imefanya nini, akasema bana, mimi najua na watu wazuri wa kupiga rangi na nitagharamia. Kwa hiyo anakuja na fundi wake anapiga mahesabu jengo zima kupiga rangi kiasi gani na hivi. Akali tayari amechangia, hajakupa hela lakini amesaidia kwa upande mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo watu wasikae nyuma sana kwenye kusaidia klabu yao. Wajitokeze, waji feel proud kwamba bana, mimi naenda kutoa kwa ajili ya siku. Kama wanaweza kuchanga kwenye sehemu zetu za ibada hizo, watu wanatengeneza, wanajenga misikiti, wanajenga makanisa, tunashindwaje pale?
Klabu ya Yanga ya wananchi.
Inawezekana kabisa.
Nadir naona anafurahi. Nadir, lakini katika sehemu ulishaanza kuwa kiongozi ukiwa bado unacheza.
Ndio.
Lakini sasa hivi una muda mwingi sana wa kukaa na viongozi. Anasema hamna kitu kizuri kama katika safu ya uongozi kuna mtu ambaye alikuwa katika chumba cha kubadilishia nguo, anayoyafahamu yale yanayojitokeza nyakati na nyakati. Umekuja katika eneo hili ambalo baadaye tutakuja pia kuongea na katibu mkuu kujua mgawanyo huo kama tulivyosema, pamoja na matumizi mengine ambayo yapo hapa sasa hivi ambapo umeingia unakutana na uongozi. Kuna wengine kama anavyosema amezungumza Omari hapo, kuna wengine si waelewa ili mradi tu kwamba mpira uchezwe, lakini kuna wengine ni waelewa kwamba hawa wachezaji sio maroboti, ni watu wanaohitaji hiki na hiki.
Ndio.
Nini unachokiona sasa hapo, na unadhani kwamba uongozi inabidi uwe katika mwelekeo gani ili kuhakikisha hata hizi pesa zinazoonekana kupitia TV, hazionekana kwenye mkono, kupitia kwenye TV, wachezaji wanakubaliana na matumizi yake?
Ndio. Kusema kweli mimi tu muda mchache tu ambao nilikuwa mchezaji, nadhani nimetoka pale nimekuja huku, na maana najua shida za wachezaji zikoje. Sema tu kitu ambacho nimefurahishwa kwamba mimi na katibu tunawasiliana kila dakika, kila dakika, kama lazima tuwasiliane. Na wachezaji kusema ukweli wao kitu kimoja tu wanachohitaji ni ukweli tu. Na mimi nimetoka kule naelewa, na nikipata habari kule namletea katibu. Ina maana kwamba mawasiliano yanakwenda vizuri baina ya uongozi na wachezaji. Ndio kitu ambacho cha mwanzo mimi nimwambia katibu, kitu ninachokihitaji mimi cha kwanza ni ukweli tu. Ina maana ukiwa mkweli basi unajua mchezaji ni mtu ambaye ana familia na anapenda sana ukweli, na unapomwambia ukweli anajua kwamba mimi labda next week natarajiwa katibu atatupa labda 10,000 10,000. Ina maana plan yake kwamba next week mimi katibu atanipa 10,000. Ina maana wiki anajipanga vizuri yeye. Ina maana ni vitu hivyo tu, lakini kusema ukweli kwamba kitu ambacho alichokifanya katibu ni kitu ambacho kizuri sana. Ila tu mimi nasema ukweli sasa kwamba huku na huku changamoto zote zipo, lakini tunadhani nitaweza kuwasaidia wachezaji kama wana tatizo nalipeleka huku, na viongozi wakiwa na tatizo nalipeleka. Lazima kwa kiongozi lazima kuna vitu vingine unavichangua, hichi cha kuwapelekea, hichi si cha kuwapelekea. Lakini kusema ukweli tu kwamba kila kitu kinaenda vizuri kusema ukweli.
Na kwenda hapo, katibu amegusia kuhusu marekebisho. Mchango si pesa tu, mchango ni kwamba wewe ni mshabiki au ni mpenzi au mwanachama wa Yanga ambaye unaitakia klabu yako maendeleo.
Ndio.
Unaweza ukawa na ujuzi katika kitu fulani au uwezo wa kutoa kitu fulani katika ile jengo.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati wanasema wa neema palitengenezwa vizuri pale na swimming pool ile ikajaribu kuweka ikashindwa kwa maintain kutokana na hali halisi ambayo inaeleweka kuhusiana na eneo lile.
Ndio, ndio, ndio.
Unahisi ni eneo gani ambalo likifanyiwa ukarabati mwanzoni kwa wachezaji kuweza kukaa pamoja, wawe katika hali nzuri, jengo zuri, litapendeza zaidi?
Kwanza kusema kweli uwanja. Unajua kitu cha mwanzo uwanja. Na yeye unapokuwa na uwanja na maana itakuwa kuna cost nyingi tunazipunguza. Unajua sasa hivi kusema kweli Yanga hatuna uwanja. Na maana tukipata uwanja kufanya mazoezi, tukipata mdhamini wa kuweza kutengenezea jumba letu lile, wachezaji wakawa wanabadilisha nguo pale wanaenda zao kufanya mazoezi, nadhani itakuwa kuna cost zinapungua. Nadhani hilo ndo la kwanza kwangu mimi, lakini uwanja ndo kitu cha kwanza.
Omari, katika hili pia uliwahi kulizungumzia japo katika vipindi vyetu vingine ukihojiwa kuhusiana na tatizo kubwa kwamba spending inakwenda zaidi katika kukodisha uwanja, na mpango wa uwanja uko awamu ya ngapi ya ile mipango endelevu ambayo unayo?
Nafikiri ni katika kitu endelevu kimojawapo cha sasa hivi kwa muda huu ambao hauhitaji pia hata gharama nyingi. Kimojawapo ni kusawazisha pale. Kwa sababu naamini bado kuna watu ambao tuko kwenye mazungumzo ya walikuwepo mwanzo, tulianza nao na tunaendelea nao, kwa sababu kila hata alianzisha mwenzangu aliyotoka, kama ni vyema lazima niendeleze navyo na naendelea navyo. Na watu wale wale ambao walikuwa wanashirikiana nao wewe, mwingine nashirikiana nao mimi. Kwa hiyo sasa hivi tunataka kukisambaza ili tuweze kuweka kujua sehemu gani ambazo zimepelea ili kuweza kujazia. Kwa sababu ni kitu ambacho kama anavyosema captain, katika vitu ambavyo pia vinaleta changamoto sana ni swala la uwanja. Ukiwa na uwanja wako hupangiwi na mtu. Naona huna gharama kwenda kulipa pale, hata kama mwalimu anataka session 3 zipo pale, naona. Kwa sababu mwingine anaweza kuwa anaenda kutokana na distance, mwalimu baadaye anataka session labda 2 kwa siku, lakini kutokana na uhaba wa viwanja, ule muda wa kwenda, gharama, kwa hiyo kuwa na uwanja pale, mwalimu atakuwa pia tunaongeza ufanisi kwenye kazi yake, kwamba atawatumia mafunzo, atakuwa anapata muda mwingi wa kufanya mafundisho kwa wachezaji, na kama atakuwa na sehemu ya kubadilishia nguo pale, hata kulala, ina maana anakuwa hata wao hawana usumbufu, ana sehemu anaenda kupumzika, akishuka anakwenda kufanya mazoezi na kurudi juu.
Ni kweli.
Okay. Nadir pamoja na katibu mmeweza kuniweka sasa katika picha halisi. Nadhani hata mtazamaji ambaye anaangalia sasa hivi anaweza akawa na picha halisi kwamba si zile namba ambazo tunaziweka pale, changia kiasi fulani, changia kiasi fulani, lakini kuna rasilimali, kuna wengine wana kampuni za ujenzi, kuna wengine ni mainjinia ambao wanakwangua huko vifusi viko vya kila aina, wengine wana malori ambao wanaweza wakaleta hapo. Mengi umeweza kuzungumza, lakini pamoja na picha hiyo ambayo tumeipata, basi tutaweza kuja kufahamu kitu gani ambacho kimetumika kwa muda huu na nini ambacho Yanga wanakihitaji, huku katibu mkuu pamoja na Nadir Haroub, meneja wa timu hiyo, wakiwa hapa kuwashukuru wanachama wa Yanga na wale wapenzi wa Yanga pamoja na wale ambao sio wapenzi waliochangia. Kwa sasa tuwe mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea na Wednesday Night Live. Naam, tumerejea ndani ya Wednesday Night tukiwa katika ngwe ya pili ambayo ndio lala salama, na ugeni nilionao hapa leo hii ni maalum kabisa kuwashukuru wapenzi mashabiki wa timu ya Yanga pamoja na wale ambao sio mashabiki lakini wameguswa kuweza kuichangia Yanga ili iweze kushiriki vyema katika ligi. Kama tunafahamu ligi yetu ina changamoto, haina mdhamini na msuko msuko ambao klabu ya Yanga imepitia, lakini kwa kile ambacho mmekifanya mashabiki, Yanga imeweza kusogea mbele na mshikamano katika klabu hiyo umeweza kurejea, na hii ndio inaweza kuweka changamoto katika soka letu la nyumbani. Niko na kaimu katibu mkuu wa Yanga pamoja na meneja wa Yanga. Wengine wanaita Young Africans. Ukiambiwa ukitaka kuita Young, ita Young African. Ukitaka kuita Yanga, ita Yanga. Usiseme Yanga African. Hilo linakuwa ni kosa. Hiyo umeiona ikitokea sana eh?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli ni nickname, lakini unapokuja kwenye swala la brandi, unapokipa jina jingine umaarufu unaondoa jina ambalo ni halisi. Na ndio maana hata kuna baadhi ya watangazaji walikuwa wanaambia, lakini kihalisia Yanga haitwi Da Young Africans.
Da Young African.
Da Young Africans. Inaitwa Young Africans. Kwa hiyo ukisema hiyo ina ladha labda na mtu anaweza karahisi kuisema, lakini unaondoa jina halisi la Yanga, unaanza kuweka kutangaza jina jingine ambalo si halisi la Yanga.
Aha. Kwa hiyo sasa aidha mtu aseme Yanga au Young Africans.
Au Young Africans. Young Africans.
Sawa. Sio da Young African kwa sababu Yanga ipo Dar es Salaam.
Inakuwa kwa maneno ya mtaani ya ushabiki huko sawa, mtu ndio maana kuna ndala, kuna nini, ukija Simba kule una mnyama, ukija Azam kuna lambalamba, lakini inapokuja mtu anapotangaza kwa official inabidi litangaze jina ambalo ni official.
Sasa
Huko akiwa mtaani sawa anaweza kaita, lakini mtangazaji kwa sababu anatangaza mpira kitu ni official, watu wanasikiliza. Ukitamka jina ambalo sio mara nyingi unatengeneza kitu ambacho si sahihi kwa watu, kwa sababu kuna wengine akisikia vile naye na kichwani naenda wanashika jina jingine kabisa, brand ile ya jamii mnakuwa mna
Watu wanaishi. Kwa hiyo nahisi pia wale Yanga ambao wako mikoani wanajihisi wametengwa kwa sababu Yanga inaonekana ni ya da.
inaweza tafsiri sa kubwa kwa sababu hiyo ni tafsiri sana, inaweza katika yale ambayo yana ukakasi kwenye kutumia jina zaidi ambalo si halisi, mojawapo ni hiyo.
Au naweza nikaita Moro Young Africa.
Mwingine anaweza kafikia hii ni ya Yanga ya Dar es Salaam peke yake, wakati Yanga ni ya
Ya maeneo mengi.
nchi nzima na mpaka nje ya nchi.
Naam.
Kwa hiyo ni maneno ya jokes tu hizo za mitaani, lakini kwa wale ambao ni waandishi wanatangaza official, ningeomba waende waite jina ambalo ni halisi, Yanga au Young Africans. Hamna haja kuweka mbwembwe nyingi sana.
Watakuwa wamekusikia. Watakuwa wamekusikia vizuri sana.
Asante.
Well, sasa tuangalie kile ambacho kimechangiwa, kimeenda vipi mpaka kufikia muda huu.
Kwa mara ya mwisho ilifika mpaka milioni 29 na kitu hivi, kwa sababu nafikiri hela nyingi tulipata baada ya mechi ya mechi ya USM Alger na mechi ya Mtibwa. Kutokana na kwamba nafikiri watu wengi walifurahi kutokana na performance ya timu, na ni kitu ambacho tunaona, ndio maana nilizungumza kwamba tukifanya vizuri, hata nilivyoenda kuwaomba mara kwanza wachezaji na kuwaambia kuhusu hili, tuliongea yote hayo kwamba wao wajitoe ili watu nao wajitoe kuweza kusaidia. Kwa sababu hivyo vitu vinashabihiana vyote. Ukifanya vibaya kasumba sisi washabiki huko na sisi tutakuwa tunaona nikafanya nini uwanjani. Ingawa sio kitu kizuri. Unatakiwa kama unapenda timu yako unakuwa nayo wakati wa shida na raha. Na ni kitu ambacho tunatakiwa tubadilike pia hicho taratibu. Sitaki kuingia sana huko kwenye mada nyingine, lakini ni kitu ambacho pia tunatakiwa tubadilishe tabia yetu ya kushabikia timu hizi tunapokuja swala la nyumbani, na especially kwenye mechi za kimataifa na nini. Kuna utamaduni wetu, lakini kuna muda lazima tubadilike. Inapokuja kwenye nyumbani tuwe na uzalendo wa vile vitu vya nyumbani. Alafu inapokuja kwenye uhasama wetu wenyewe tutaendelea na ya kwetu wenyewe, lakini inapokuja na mtu ambaye ametoka nje tubadilike. Kwa hiyo hao si kuizungumza sana upande huko, kwa sababu tuna issue nyingine ya ambayo tunataka kuizungumzia leo.
Utakuligusa kwa urefu zaidi. Okay, kwa hiyo kwa kiasi ambacho kiliingia, labda matumizi yake so far yameenda vipi?
Nashukuru kwamba dhumuni hasa kama nilivyosema ilikuwa ni kwa ajili ya mambo yote ambayo yanahusu timu kama timu, wachezaji, kambi na kila kitu. Na tukawa tunachukua na changamoto kidogo hapa siku mbili tatu ambapo pia sitaki kuizungumzia sana, lakini kwa na changamoto, afu baadaye kwa tuna safari. Na safari hiyo ilikuwa inahitaji hela zaidi hata milioni 40 na bado wakati huo nataka hiyo hela, bado hakuna hela hivyo, naona. Kwa hiyo tukakaa kukitafuta mbinu ya kwenda na kufanya nini tuweze kukamilisha safari, tukagundua kwamba kuna mchango huu. Na kweli kuja kuangalia tukaona kabisa kwamba unaweza kukidhi baadhi ya vitu ambavyo vitasaidia kuweza kufanikisha lile ambalo linatukabili wakati huu. Ilikuwa kuna swala la kukata tiketi, kwa sababu huwezi kwenda nje ya nchi lazima uwe na tiketi. Na ilikuwa ndio kitu cha kwanza kabisa, kwa sababu hoteli unaweza kubook siku nyingine au ukafanya vile, lakini ukikosea tu siku ile ya kuondoka ya muda kule ukashindwa, ina maana tayari umeitia nchi katika aibu. Na si nchi pekee yake, unarudi pia unaitia Yanga katika aibu kwamba wameshindwa kwenda kucheza mechi fulani kwa sababu kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kisingekuwa, sidhani kama kuna mtu angeelewa kwa kweli.
Cheko lingeongezeka.
Ni mazingira ambayo mtu mwingine angesema kama umekata tamaa unaweza kusema nitafanyaje, lakini ilibidi kwamba bana, hii hakuna kukata tamaa. Yani by hooks and crooks lazima, kwa sababu ukiangalia kwamba yani kweli si umeshindwa kwenda kwa sababu ya kuna hiki na hiki na hiki, haiwezekani. Kwa hiyo tukaona kwamba okay, kwa sababu kuna hiki cha kutuokoa, basi wewe kinafika kweli bana, kinafika, unashukuru Mungu kwamba da, afadhali.
Na kiasi kipo pale.
Kwa hiyo tukachukua tiketi. Ilikuwa kuna swala la posho, kwa sababu uwezo hao ni na familia, uwezo kuwasafirisha nje ya nchi bila kuwapa kitu cha kuacha nyumbani kwao. Kwa hiyo tukawa kuna posho za kuwaachia nyumbani, na bado vile ilikuwa na mechi ya Mtibwa tumeshinda, wafurahi wale waliobaki nyumbani ambao wasafiri waweze nao kupata bonasi zao. Kwa hiyo kile kiasi, kusema ukweli, kama nahisi kama kuna kama kamera kuonesha the world ilikuwa na kwenda, wale ambao walikuwa wanabeza na kutukana kama kweli wanapenda Yanga, lakini wangeona jinsi gani kile kitu kiliweza kusaidia timu yetu.
Omari, hapo labda maana unasema kufuatilia, watu wengi wanafuatilia. Maana umezungumzia safari. Ukituuliza kwani CAF lao inakujaga saa ngapi? Mbona hela ya CAF inatakiwa itumike ili timu isafiri?
CAF inakuja nafikiri katika makundi mawili, sio nafikiri inakuwa hivyo. Wanakupa mwanzo wakati unataka kuanza michuano ile, wanakupa cha kuanzia.
Okay.
Kwa sababu mwisho wa siku wao wanakupa cha kuanzia ili uweze kujikimu kwenye kusafiri, ujikimu kwenye kwa hiyo kila mtu anakuwa na matumizi yake. Kwa hiyo
Kwa asilimia kama ngapi hivyo wanatoaga mwanzoni?
siwezi kuwa na figa kabisa kichwani, nitaongea uongo, sitaki kuongea uongo.
Kuitaja yote.
Wewe jua tu kwamba kuna awamu ambayo wanatoa, ambayo awamu ya kwanza ndio tulitumia kwenye baadhi ya kuweka safari nyingi. Mtu asikudanganye hii safari ni hela nyingi sana. Safari moja tunaweza kushangaa wanatumia zaidi ya milioni 60. One trip. Na pale ile michezo inakuwa uchezi mechi moja au mbili, unaweza mechi tatu au nne saa nyingine. Naona. Kwa hiyo kuna changamoto sana kwenye safari za nje sana, na changamoto kubwa kabisa inakuja kwenye tiketi. Hoteli at least unaweza ukaenda kwenye dola 50, 60, 70, 100 hapo ukaweza, lakini tiketi inakula sana hela. Kwa hiyo wanapokupa ile ni kwamba uweze kusogea ukiamini kwamba na wewe unawadhamini una nini, utaenda hivyo. Hawataki kujua sana wewe unafanya nini, wanakupa tu uweze kwa hiyo wewe ndio utapangilia kwamba nitafanya hivi, kwa sababu wachezaji pia wakati huo nao watakuwa na majukumu yao, lazima utawapa mishahara. Sio imekuja tu kwamba ifanye mambo kwa ajili ya ndani tu ya management, hapana. Hawa nao lazima waweze kuendelea na maisha yao kama kawaida. Kwa hiyo Iliyokuja ni ile hatua ya mwanzo ambao inapokuja pale kuna vitu vingi. Hii klabu yetu kila siku hata kutoka uongozi ukija mwingine, madeni kama serikali, madeni yapo tu kwa sababu matumizi ni makubwa kutokana na hiyo, ambao kila kiongozi ukija unajaribu kujaribu kupunguza huku ukifuta yale ya nyuma, naona. Kwa hiyo kuna changamoto yake tofauti na hivyo watu wanaofikiria. Utakuta mtu anazungumza sababu kuna hela ya CAF, kuna nini? Ile hela haiji kama ikakaa kama pambo. Yaani yote inasema umeingia sijui mtu anazungumza andika vile figures, ukiona kwenye magrupu huko mpaka wanashangaa kwamba hii hela kwani ilikuja ikae au ilikuja kwa sababu inatumika, kwa sababu inapokuja pale kuna watu wanadai hizi huduma wanazofanya, sijui watu wamekaa hotelini nafanya nini, lazima walipe. Mtu anafanya biashara anataka umlipe hela yake. Huwezi kawa anakuja pale usilipe huku ili kesho upate huduma nyingine, kwa sababu usipomlipa huyu kesho utamhitaji tena. Utataka kwenda timu yako ikae pale, usipomlipa atafanya nini? Kwa hiyo ile hela ilikuwa inatumika huko. Yaani tofauti na hivyo watu walikuwa wanaongea, ni kitu ambacho huwezi kuzuia kwa sababu kila mtu ana utashi wake. Mwingine anataka tu labda umfeli, mwingine labda anaona uongozi huu mimi siutaki, kwa hiyo nifanye hivi, au mwingine anaona tu kwamba kwa nini iwe vile, au mwingine ana timu nyingine pia anaweza kawa sio mtu wa Yanga, anaona hawa labda ngoja na wavuruge. Kwa hiyo atatengeneza kitu kitakwenda, lakini uzuri ukweli huwa haujifichi.
Uongo ili uwe ukweli,
Utazungumza, lakini mwisho wa siku utakuja kumbuka ukweli ni huu. Kwa hiyo mtu yote anayejua au yuko kwenye mpira anajua gharama zilivyokuwa kubwa kuendesha hivi vilabu. Anajua gharama ya timu inaposafiri kwenda nje ya nchi. Wewe mwenyewe leo ukisafiri kwenda Mwanza tofauti kama kwenda Kenya au Malawi au Namibia. Ni tofauti kabisa gharama zake. Kwa sababu ya usafiri utakaofanya nini? Utakaotumia na kwa hiyo kuna hizo changamoto, lakini kifupi ni hicho tu kwamba hiyo hela asilimia kubwa ya safari yetu imekuwa covered na ile hela michango, ambayo ni kitu cha kujivunia kwamba wale, ndio maana kila sana natoa shukrani kwamba ule mtihani mimi ndo nilikuwa nauona na walionizunguka kwamba tunafanyaje, hauwezi hata kulala na siku zinakwenda.
na usafiri unabadilika. Nadir, mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga wameiokoa Yanga.
Naam. Ndio.
Wafadhili walikuwa wanafanya sehemu yao, kuna wengine wamefanya sehemu yao, lakini pesa ambayo imechangwa 1000 1000 imeiwezesha Yanga kufika Rwanda, imewezesha Yanga kuweza kuishi Rwanda, imewezesha Yanga kurejea nyumbani Tanzania.
Ndio.
Bila hiyo pesa ya mashabiki na wapenzi wa Yanga, leo hii kungekuwa kuna wimbo mwingine kutoka kwa yule jirani yenu ambaye waga anazipiga kwenye mtandao. Naona Omari anacheka, lakini kwa hiki alichowafanyia mashabiki, una nini cha kuzungumza?
Mimi kwanza tunawapongeza na wajue kwamba mashabiki wanahitaji timu yao na timu tunahitaji mashabiki. Mimi naomba tuendelee na moyo huo huo wa kujitolea, kwa sababu pesa sio ya katibu, sio ya kwangu, pesa ya kwao, na wamejitolea wenyewe. Naomba tu wajitolee kuendelea kuichangia timu yao ili tuweze kufika malengo ambayo tunajiwekea. Na kusema ukweli, kama sio wao sasa sijui ingekuwaje, ila tu wametusaidia na timu imeweza kufika Rwanda, imeweza kucheza mechi vizuri na imeweza kurudi, wachezaji wameweza kupata posho, wameweza kurudi. Ila tunaendelea kusema tu kwamba nawaomba waendelee tu kuichangia timu yao ili tuweze kufika mbali.
Yeah. Nadir anashukuru na bado anahamasisha wazidi kuchangia timu katika sehemu ile.
Na mimi nashukuru, na sio wanachama peke yake tu, nashukuru pia kwa taasisi. Kwa sasa kuna taasisi nyingi kweli, sio lazima nizimention zote, lakini inaweza nika mention kiasi, kama kuna federation, kuna hata bodi ya ligi, kuna Azam, kuna baadhi ya medias pia nao na wadau wote tunabidi kuwashukuru kwa sababu kila mtu ameplay part yake.
Aha.
Unajua saa nyingine si busara pia kile unachosaidiwa na mtu ukiseme kwamba kakusaidia kitu gani, lakini ni kwamba wao kama wao wanajua kwamba wamesaidia kitu gani, kwa sababu hii pia kwa sababu tumesaidiwa upande mwingine na wanachama wetu na wana, lakini pia kama si kuwa na mahusiano mazuri na baadhi ya hizi taasisi wame play part yao nao kama wao, na tunashukuru na tunategemea tutaendelea kushirikiana nao na kuboresha kila kitu ambacho tunategemea kukifanya kwa kupitia misaada yao, kwa kutumia ushirikiano tulioanzisha nao ili tuweze kwenda mbele.
Asante sana. Bila shaka umeweza kufuatilia yale ambayo tumeongea ndani ya Wednesday Night, japo kwa kifupi kuhusiana na kile ambacho mashabiki na watazamaji wa Azam TV mmekifanyia klabu ya Yanga, na hii ilikuwa ni shukrani ya pekee wa wawakilishi wa Yanga, katibu mkuu pamoja na meneja wa timu wakifika ndani ya studio kupitia kipindi cha Wednesday Night Live kushukuru kwa yale ambayo nyinyi washabiki, wanachama na taasisi mmekuwa mkiifanyia klabu ya Yanga. Msiishie hapo, kwani mmesikia mahitaji ambayo Yanga wanayo na vile Bado wanavihitaji ili kuweza kuirudisha Yanga katika hali ya kawaida. Tutakuwa na vipindi vya mfululizo na kuna wachezaji wa Yanga ambao walipita katika klabu hiyo, wako nje, wameliona hili na bila shaka nao kwa kipindi kijacho watakuwa nasi ili kuweza kuzungumza kuhusiana na haya ambayo yanaendelea katika klabu ya Yanga na michango kutoka kwenu washabiki mnaoangalia kupitia Azam TV. Niwashukuru sana kwa kuweza kuwa nasi pamoja katika kipindi hiki, lakini kama nilivyosema awali, msisite, muendelee kuichangia Yanga pitia vipindi mbalimbali ikiwamo kipindi cha Yanga TV ambacho kinaruka ndani ya Azam TV pamoja na vipindi vyetu vingine ili kuelewa jinsi gani unaweza kuichangia timu ya Yanga. Kwa sasa basi niwashukuru wote waliokuwa nasi katika kufanikisha kipindi hiki na niwatakie uangalizi mwema wa vipindi vijavyo.